Wa makanisa duniani WCC. WCC ni muunganiko wa makanisa yote duniani. Ukitaka kujiunga ndani, sheria ni moja, unapewa fomu ujaze. Sheria ni moja, lazima ukubali Triune God. Nilienda siku moja kuhubiri mahali kunaitwa, ukipita Mombasa unaenda Malindi.
Naam.
Malindi nilizuiwa kuhubiri na wachungaji wa ecumenism. Kitu ya kwanza waliungana wote Malindi mzima, wakaniita wote, wachungaji wote Malindi. Sisemi siri hapa, narekodiwa na inapeperuka dunia mzima. Wachungaji hao hata wanaweza kuwa wananifuataga. Walikaa kikao, wakaungana wote, wakasema Dasha hata hubiri Malindi. Sasa wakasema sasa wacha tumuite Dasha. Niliitwa kwa kikao kikubwa cha wachungaji walio ndani ya ecumenism, wakaniuliza swali moja, Dasha, unaamini utatu? Nikaambia hapana. Kaambiwa kutoka hapo hauhubiri hapa Malindi. Sasa hiyo Malindi walikuwa wameshika polisi wote nani, singeweza kuhubiri hata dakika moja. Nilizuiwa mpaka na dola, kwa sababu wachungaji hawa wa ecumenism wameungana na dola. Mtu akitoka Ikulu akienda huko Malindi anaenda kwao. Sasa mimi sasa nilikuwa kinyume ya Ruto na nilikuwa kinyume na wachungaji hao. Wana fikiri isipokuwa nijifiche, ningeenda wapi?
Ungeuawa.
Ningeenda wapi? Kwa sababu dola imeungana na dini, na usikuwe kama mjinga.
Na dini.
Mimi najua hata kama nahubiri niko na watoto, unafikiri nitajiachilia nikufe hata nikufa hivi? Hata Yesu
Alipita katikati yao.
Hata Yesu alikuwa anajificha wakati mwingine. Usifikiri hata niko tayari kukufa. Mimi siko tayari saa hii. Wewe nikufa huyu mtoto wangu alelewe na nani? Siko saa hii tayari. Yesu anasema ya kwamba wakati ulipofika muda wake ndio alijitokeza kwao, akasema saa hii ndio kuna mamlaka ya giza, sasa fanyeni vile mnataka. Lakini bila hiyo muda kupita alikuwa anajificha.
Anajificha.
Hata mimi nitajificha ficha bwana. Siwezi kujitoa toa hivi hivi.
Kabisa.
Sasa wakaniambia kama haujakubali utatu, basi wewe enda na ujue nimegharamika pesa ngapi kutoka Nairobi mpaka Malindi, na nimepanga na nimepata kila kitu Malindi. Niliweka tena gari mafuta kurudi Nairobi. Nimefukuzwa na nani? Wachungaji wa Ekumene. Nini kimewaunganisha? Mungu wa utatu, the Trinity. Tukatoka hapo tukaenda Lodwar. Lodwar tena wakaungana, wa SDA wakiwa ndani hawa. Sasa Mungu wa utatu ni huyu, ni huyu. There is one God, Father, Son and the Holy Spirit. Huyu ndiye anaitwa Triune God. Huyu ni Baali wa leo, Baali wa leo. Huyu ndiye ameunganisha makanisa yote ya Jumapili na makanisa yote ya Jumamosi. Unaona mtu anaitwa Yesu wa Togereni, mnamjua?
Naam.
Ako Bungoma.
Kabisa.
Huyo naye ako hapa tu, ako hapa tu. Hata yeye kwao, hata kama kuna watu wanasikiliza kupitia Biblia Nuru ya Dunia. Kuna siku nilienda nikaenda kujadiliana na yeye Yesu wa Togereni, na Yesu wa Togereni akasema mimi naamini utatu. Utatu ni huu. Hakuna watu wa Mungu wanaamini hapa. Watu wote wako hapa, wako kwa Mungu wa Baali, na Mungu kupitia wajumbe wake hapa anatoa Elia, watu ambao hawaogopi, wanasema ukweli vile ulivyo, na wanataja dhambi ya mifumo kwa jina. Kwa hivyo tunapokuja saa hii hapa Maua, hatuna jumbe zingine, tuko na jumbe hizi tatu hizi, hakuna ingine. Soma Ufunuo 14:6, 7, 8 na 9. By the way, hatuna message ingine, ni hizo tatu hizi, hizo tu, ambaye SDA wameshaacha wakachukua msalaba. Nabii alikuwa ameonyeshwa hapa, ukiwaona hawa watu wakikuja kwa msalaba, ujue wanakuja kukuadhuru. Hawa watakuwa wabaya kuliko Katoliki yenyewe hawa. Mimi nakueleza. Inasema hivi, Unajua ukitolewa pepo moja,
Naam.
utolewa pepo moja, unahitajikana kupinga isirudi, maana ikirudi inarudi na zingine saba.
Naam. Kabisa.
Sasa hawa walikuwa hawana pepo, sasa zilirudi kama zinaitana. Hapa hujawahi kuona hapa.
Mpaka wachungaji wanaangusha watu.
Soma tusikie inasemaje?
Inasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele.
Ehe, ndio, ndio. Kitu ya kwanza, ana message, si malaika unagojea akuje hapa, ni wajumbe wa Mungu walio na ujumbe, ana ujumbe wa milele, everlasting gospel. Ujumbe wa kwanza,
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
ehe, ndio, mcheni Mungu na kumtukuza.